Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Inatakiwa itoke itoke, lakini mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo hiyo ni nyakati ambayo ilikuwa inanipa wakati mgumu sana. Nakumbuka nilikuwa nikikaa usiku nampigia meneja yangu simu mpaka wakati mwingine machozi alikuwa ananitoka, anambia da bro, safari yangu naona ngumu sana yani. Yaani sijui yani, kutokana na sijamaliza kitu kimoja alafu bado nahisi na vitu vingi vya kufanya kwenye mziki. Ili swala la album bado sijalimaliza. Kwa hiyo kwa wasanii nafikiri wanaelewa hii kitu, ilikuwa inanichanganya sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa leo hii kwangu ni furaha kubwa sana kuachia hii.
Yeah, tuzungumzie upande wa furaha sasa.
Yeah.
Ngoma yako ipi ni bora kabisa kwenye album, yani wewe unataka tu isikilize muda wote?
Ya kwangu ya kwanza Mood.
Okay.
Yeah.
Tuambie kidogo kuhusiana na hiyo ngoma ya Mood, inazungumzia nini na ni mood ya kufanya nini?
Ni mood tu katika mapenzi, unajua kama nilivyosema ilikuwa ni kazi ambazo nilikuwa nafanya katika mtindo wa vibe. Kwa hiyo wakati niko na Yogo Nairobi tukawa tuna hilo wazo wakati tunafanya project ya Brother Ali na Mod ile nyimbo yao Songi Songi. Kwa hiyo wakati tunafanya ile project ya nilipopita verse mara ya kwanza, wakasema kwa nini tusifanye kitu, tutengeneze kitu kwa ajili ya Mod, kwa sababu kuna connection ya ambaye anafanya kazi naye. Kwa hiyo unaweza kufanya naye kitu kikawa kitu kikali. Kwa hiyo nikaichukua hiyo fursa na baada ya kutengeneza hiyo vibe, kwa sababu ni muziki fulani tunajua Mod ni msanii wa nje. Mimi sijapata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wa nje mara kwa mara, alafu anafanya Kifaransa pia. Kwa hiyo kwangu ilibidi nijitafute kidogo kutafuta sound kali. Kwa hiyo ni kazi ambayo naweza kusema iko ina utofauti na kazi zingine, kwa sababu nilikuwa na vision nyingine, nilikuwa najitazama katika nafasi nyingine kutokana na collab. Yeah.
Unajua Tommy Flavour, ukiangalia kwa mfano leo Friday umefanikiwa kupenya, yani kwa sababu leo mjini yani kwenye yani imechangamka sana, unajua kwanza tuanzie kwenye album yako, cover ile album.
Yeah. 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 Kabisa kabisa. Yeah. Yeah.
Unadhani ina salifu yaliyopo?
Yeah, somehow. Somehow japo haikuwa ni lengo kwamba cover ya album ifanane moja kwa moja na kilichozungumziwa katika album. Haikuwa theme iko hivyo. Na ndio maana watu wengi labda wameona tofauti, wengine wameona iko sawa. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake. Yeah. Kuna wengine ningefanya labda idea kwamba ifae kifalme na nini, watu ingekuwa mbona idea kila mtu anafanya, kila mtu anafanya. Ingekuwa so kwa mimi isingekuwa inaleta mvuto fulani tofauti. Yeah.
Leo zimetoka album nyingi sana.
Sorry, Julius. Hapo hapo wakati unaendelea, hapo hapo kwenye cover ya album.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naona macho ya Tommy kawaida sio kijani, lakini kwenye cover ya album yana rangi ya kijani.
Yeah.
Yeah.
Kuna theme ya kijani nyuma, na leo kwenye kulaunch album yake amevaa kijani.
Yeah.
Je, kijani inahusiana na chochote kuhusiana na album yako ama ni swali?
Swali tu zimetokea. Kwa kama hata leo nilikuwa sikujua kama nitavaa rangi ya kijani, lakini imetokea. Kwa hiyo naweza kusema labda rangi yenyewe ndio ina kitu na album. Yeah.
Au ndio rangi yako pendwa kabisa?
Hapana, rangi yangu pendwa mimi ni nyeupe na nyeusi.
Okay.
Yeah.
Wao wameamua tu wakuweke macho ya kijani bwana.
Nafikiri wameamua wenyewe.
Leo zimetoka albums nyingi sana.
Yeah, yeah.
Ukiangalia kwenye Apple Music pale, miongoni mwa top albums, album yako pia ipo kwa Afrika Mashariki, nadhani wewe ndio unayeongoza sasa hivi.
Yeah. Yeah. Asante sana.
Imagine upo katikati ya Utopia ya Travis Scott.
Blessing. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah, yeah, yeah.
Haya, Kizz Daniel naye kaachia album yake. Alafu unakutana na Tommy pia naye yuko pale kajaa.
Yeah.
How do you feel, my brother?
I'm feeling great. Yeah. Najisikia poa sana na kingine ninachoweza kusema hii yote ni nguvu ya mashabiki. Unajua kwa msanii mwingine kwanza kufika tu position hiyo ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu kutokana na the way nilivyoahidi mashabiki wengine wangesema bwana wewe unatupotezea, lakini wamekuwa na mimi bega kwa bega mpaka nafasi hii na mpaka nimeitoa album na imeweza kufika hizo sehemu ambazo mnaniambia. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo la faraja sana na linanipa nguvu zaidi, kwa sababu na project nyingi kali mpaka mwaka huu uishe, tutaelewana vizuri. Yeah.
Hiyo mpaka mwaka huu uishe. Tutakuwa tunaelewana vizuri. Sasa Tommy, uliposikia kwamba hizo album zote pia zinatoka tarehe 28, ukitaka kuahirisha kweli?
Kabisa. Si tulikuwa tayari tushaweka, kusema ukweli. Hapa ndo ananipa hizo updates, yeah, ananipa information kwamba kuna album zingine zilikuwa zimetoka, lakini nilikuwa sina kabisa hiyo idea.
Information. Yeah, it's a good thing.
Hivi ni mashabiki wa aina gani ambao wewe unawapenda? Yaani wakija, sio kwamba unachagua mashabiki, lakini wakija kwako kuna wa namna gani, wenye tabia za namna gani ambao wewe unawakubali, unasema ah, shabiki yangu noma sana.
Yeah. Mimi shabiki yote yule ambaye ana maana, yani iko
Ah, siasa. Siasa.
hapana shabiki.
Kuna shabiki anaweza kufuata na kukumbatia. Yaani kuna namna, kuna wale ambao tabia zao wakikuona live, wanapokucheki kwenye mtandao unaona kabisa I like this type of
Yeah. Ya shabiki of course. Yani mimi napenda tu unajua mimi na mashabiki wengi. Nafikiri hata wewe mimi na shabiki yangu, si ndio?
Ndio.
Hata Jackson shabiki yangu, Dazen shabiki yangu. Kwa hiyo ni mashabiki fulani hivi ambao smart, wanaelewa thamani ya ninachokifanya.
Sana.
Nafikiri hicho ndio kitu muhimu zaidi, kwa sababu kuna wale mashabiki lakini shabiki tu, shabiki andazi, labda tu anakushabikia lakini kwenye michongo mingine anakukataa, si unajua? Yeah, lakini shabiki namzungumzia hapa ni yule shabiki ambaye anapenda anachokifanya na anathamini kile anachokifanya. Yeah.
Kama Tigo tu washikaji zangu au?
Yeah.
Yeah, ndio.
Ndio maana Tigo sasa hivi wana huduma ya cha wote ambayo inakuwezesha kuweza kupata hadi milioni 1 kwa siku moja.
Okay.
Ndani ya washindi 320, pengine nao unaweza kawa mmojawapo wa washindi.
Yeah.
Unaweza kufanya, piga tu nyota 150 nyota 01 alama ya reli, then angalia namna gani ambavyo unaweza ukawa mmoja kati ya washindi wa milioni 1 today. Oh yeah.
Okay.
Sasa
Davido aliwahi kusema kwamba album yake Timeless imekuwa ni miongoni mwa album ambazo ametumia bajeti ambayo tofauti na ile iliyopita. Ametumia dola kama 300,000 fulani hivi kutengeneza hiyo album.
Yeah. Okay.
Wewe kwako mpaka sasa, mpaka album imetoka, umetumia kama bei gani uifanikishe, yani mpaka imetoka?
Kwa sisi kwa sababu ndo tunajitafuta, inaweza ikawa milioni 200.
Milioni 200.
Yeah.
Great.
Imeshatumika.
Nice.
Yeah.
Ni hatua kubwa ujue.
Of course, yani kwa kimziki nilikotoka ni sehemu kubwa sana nimefikia, kwa sababu ni kama nilivyosema kuna wasanii wengi wakali na wanatafuta opportunities kama hizi ambazo tunazipata. Kwa hiyo mimi kwangu nahisi naona kama ni hatua kubwa sana katika muziki wangu.
Haya. Hivi Mwana FA, wewe ulimfuata kwamba unahitaji collaborations, I mean collaboration au King mwenyewe ndo alisaidia pale?
Yeah. Yeah. Yeah.
Haya.
Mimi labda nimsemee mheshimiwa amekuwa na love na mimi kwa muda mrefu sana kwenye kile ambacho nafanya, na mara nyingi huwaga ni si yule mtu ambaye kama hivyo navyosema ni shabiki yangu, shabiki smart, yani ni mtu ambaye muda wote saa yote nikimcheki anaonyesha love na anaonyesha support, na ni mtu ambaye amekuwa akinipa ushauri mara kwa mara kwamba ipo siku moja itakuwa hivi itakuwa vile.
Pigie pande.
Kwa hiyo kwangu mimi si kutumia connection ya Brother Ali, ni mimi mwenyewe na meneja yangu tulimapproach akaisikiliza kazi, kwa sababu mara nyingi anakwambia nitumie kazi kwanza, nikae nayo kama siku 3 4 5 hivi nijiaminishe kwamba ili kweli ni dude, ndio then natia sauti yangu. Kwa hiyo tulimpa muda akajiridhisha, and then akafanya kile ambacho Watanzania wameweza kusikia.
Tupo sana hapa kwenye makao makuu ya Kings Music.
Yeah.
Yeah. Leo ni Kings Friday. Tuna celebrate album ya Tommy Flavour inaitwa Heir to the Throne. Album imetoka leo.
Yeah.
Sio mbaya ukatuambia ngoma yako bora ni ipi, au sio bana? Inabidi tulipe some bills alafu tunarudi. Hii ni Clouds FM.
Kanisa la WRM chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Nicholas Suguye linakuletea ibada maalum ya urejesho wa nyota yako iliyopotea.
Sasa ngoma za town sina nani pale?
Je, nyota yako kibiashara, kikazi, kupendwa na ongezeko la uzazi imepotea na kuibiwa? Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11 wanasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, Wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Sasa basi, wiki hii nyota yako itang'arishwa tena, nawe utavipata vyote vilivyopotea, iwe afya, watoto ama cheo chako. Hii itaambatana na maombi makubwa yatakayofanyika katika bonde la Ela ndani ya kanisa la WRM Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam, Ijumaa hii saa 7 mchana hadi saa 2 usiku.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,